Tena wapenzi watazamaji, katika mfululizo wa vipindi hivi vya wiki ya chakula na PPR, ambayo ni vipindi vya kuonyesha maadhimisho ya kitaifa ya siku ya chakula duniani ambayo yanafanyika katika viwanja hivi vya Pasua hapa mjini Moshi. Kwa siku 6 mfululizo tutakuwa kila siku tuko hapa Moshi katika viwanja hivi vya Pasua tukuletea wewe mpenzi mtazamaji nini kinachoendelea katika viwanja vya maonyesho haya siku ya chakula mpaka pale kwenye kilele, ambapo kesho pamoja na mambo mengine yote au kesho kutwa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan atadondoka hapa mjini Moshi. Kuwakaribisha basi kwa niaba ya Wizara ya Kilimo na Chakula na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, naitwa Pascal Mayalla nikiwakaribisha sana, karibuni. Wapenzi watazamaji, haya ni maandamano ndio yanajiandaa kuingia hapa ndani. Kwa hiyo baada ya muda si mrefu mgeni rasmi ataingia na kuyapokea maandamano. Twende tukashuhudie.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimekuja hapa kukusindikiza wewe kwenye shughuli hii muhimu sana na nyeti kwa nchi yetu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa mkoa, katibu mkuu wa wizara na wabunge wenzangu, sisi Wizara ya Afya wanachokifanya wenzetu kwetu sisi wakifanikiwa kufanya vizuri, sisi gharama ya kutibu watu inapungua. Asanteni sana, lishe mnayoiboresha, sisi mnatupunguzia mzigo wa wagonjwa mahospitalini. Hiyo ndio maana yake. Nyie mkiboresha lishe, mkitengeneza hiki, mkitengeneza hichi, mkiongeza kipato cha nyumbani na mambo mengine, sisi tunapumua. Lakini niseme tu, najua kwa upande wetu wa Wizara ya Afya kuna maeneo tunashirikiana inapofika kwenye masuala ya vyakula na kurekebisha mambo mengine. Niseme tu wenzangu wa Wizara ya Afya mnaohusika na masuala ya kuthibitisha baadhi ya mambo yanayohusu hawa wenzetu ambao ni wajasiriamali wanaojitahidi kuongezea thamani mazao yetu na kukamua jamii zetu na sisi kuingia kwenye ulimwengu wa wazalishaji wa chakula ambazo vyakula ambavyo ni organic, tusiwe kikwazo, tuwe ni watu wanao facilitate waweze kufikia malengo wanayotakiwa kufikia. Badala ya wao kuja na kukutana na hiki, kukutana na hiki, mara inakuwa tujihisi kazi yake anayoifanya ni ya kwako wewe ulioko TMDA, ni wa kwako wewe ulioko upande wa chakula. Nyie wataalamu mbebe kile anachokifanya mjasiriamali wetu kama ni kazi yenu nyie. Na mkiona rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amejipanga, ananunua ndege zingine 5 kwa thamani ya bilioni 596. Anavyonunua hizo ndege, ndani ya ndege hizo moja ni ndege ya kubeba mizigo. Maana yake rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amejipanga kuhakikisha Ndege inanguruma Kilimanjaro, inaweka mazao yaliyozalishwa kwenye mkoa wa Kilimanjaro tokea Kia, inashuka Uingereza, inakwenda Dar es Salaam, inachukua mazao yetu, inakwenda Uingereza na kwingine duniani, inakwenda Mwanza, inachukua samaki zetu. Huko ndiko rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anakotupeleka. Sasa niwashukuru wenzangu wa uvuvi, mnakotupeleka, mnaenda kwenye mwelekeo ambayo rais wetu anautaka. Lakini niseme lingine kwamba mmeona rais wetu amekuja na trilioni 1.3 kwa ajili ya COVID. Ungeweza ukaambiwa ni semina, ni mambo mengine, matamasha na haya na haya na haya. Lakini utaona rais wetu ameenda kuwekeza kwenye capital investment. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hospitali yako ya Mawenzi haijawahi kuwa na CT scan, lakini kupitia Rais Samia Suluhu Hassan anaenda kuweka kwenye hospitali yako CT scan. Toka tupate uhuru ni hospitali mbili tu, ni hospitali mbili tu zimekuwa na CT scan za mikoa. Leo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anaenda kununua CT scan za hospitali zote za mikoa na hospitali zingine za, ananunua CT scan 29. Kwa nini nimesema hili hapa? Leo tuko kwenye kilele cha chakula. Leo tuko kwenye kilele, tulikuwa na wabunge jana tunazungumzia masuala ya lishe na likaibuka swala la bakuli inayopandishwa mlima Kilimanjaro, na sisi Wizara ya Afya tukaeleza tulivyojipanga jinsi ya mlima Kilimanjaro na jinsi ya kujipanga na lishe. Na utaona mikoa inayozalisha chakula zaidi ndio mikoa yenye udumavu zaidi. Utaenda Songwe, utaenda Mbeya, utaenda Iringa, Ruvuma ndio mikoa inayoongoza. Katibu Mkuu wa Kilimo, sisi Wizara ya Afya na nyie tunatakiwa tujiulize kwa nini na tutoe majibu sahihi. Sasa kwa nini nasema hili hapa? Tukimaliza hili kongamano tunatakiwa fedha nyingi zisiishie kwenye makongamano huku mijini. Fedha hizo ziende kule chini kwa wajasiriamali wadogo wadogo, wakazipate, wakasaidiwe kutengeneza viwanda vidogo vidogo na mashamba madogo madogo, ndio upande rais wetu anautaka. Nilipotoka ofisini kwa mkuu wetu wa mkoa akaniambia, mbona watu wanasema wanataka wakakutane na kina mama wa kijijini, lakini wanataka tukutanie nao Moshi. Maana yake ananiambia anatamani unaposema unaenda kukutana, yani kuna wengine wanakuja siku tatu zijazo, lakini wakina mama wa kijijini wanataka wakutane nao Moshi. Na yeye mkuu wa mkoa wetu alivyo mchapakazi, anataka badala ya kukutana na wa kijijini hapa Moshi, wafuatwe kule kule kijijini, wapelekewe mambo yao kule kijijini. Na sisi tukasema tuende kwa mwelekeo huo. Lakini tunaweza tukasema lishe mashuleni. Wakati tunatengeneza haya mashamba madarasani, tuna wanafunzi hapa, tuna shule zetu za msingi, yale mashamba darasa ambayo tutazalisha haya mambo na mambo mengine, zile fandi zikaelekezwa kwenye mashamba ya shule zetu. Moja, tutazalisha chakula kwa ajili ya shule, lakini pili, mtoto anamaliza akiyajua haya ambayo mnatuambia hapa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hayo machache mimi ndio ya kwangu. Hii sherehe ni ya kwako na hii shughuli ni ya kwako. Mimi niseme tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi, mimi na wabunge wenzangu na viongozi wenzangu, tuwaambie sisi wabunge, na mimi kwa niaba ya wabunge wenzangu nikuambie tu kwamba sisi tuko tayari kwa ajili ya kuchapa kazi na wewe, kwa ajili ya kukusapoti. Tunakushukuru wewe na katibu tawala na uongozi wetu wa chama kwa jinsi ambao mnatuongoza sisi wabunge ili tuweze kufikia malengo ya serikali yetu. Asante sana, Mungu awabariki.
Kabla sijahitimisha, ndugu wananchi, ndugu viongozi na wote ambao tuko hapa, naomba nitoe taarifa rasmi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atafanya ziara ya kikazi mkoani Kilimanjaro. Tunamtegemea atafika hapa tarehe 14 mwezi huu, tarehe 15, tarehe 16. Kwa hiyo kwenye ziara yake fanya hapa mkoani Kilimanjaro. Moja ya kazi ambayo tunatarajia ataifanya, atazindua barabara ambayo iko Siha. Ni barabara ya lami yenye kilomita 32, imekwisha kamilika, kwa hiyo ataizindua kipindi hiki.
Lakini pia tunatarajia atakwenda kuweka jiwe la msingi kwenye hospitali ya Mawenzi katika jengo ambalo limekusudiwa kwa wodi ya mama na mtoto. Kwa namna tunavyomjua Mheshimiwa Rais Samia, hilo ni eneo lake na anapenda kulisimamia sana. Kwa hiyo anapenda kulisimamia sana eneo hilo, na tumeona ni eneo ambalo kwa kweli ni muhimu apite. Ni wodi ambayo imekuwa ikijengwa, imejengwa kwa muda mrefu haijakamilika, lakini baada ya kuweka jiwe la msingi na uhakika wodi hiyo itakamilika. Na bahati nzuri tumeelezwa na naibu waziri Wizara ya Afya kwamba kumbe tutakuja kuletewa vitu vikubwa vizuri ambavyo vitatokana na fedha hiyo ya trilioni 1.3, mojawapo ikiwa ni C-scan. Lakini mradi mwingine tuna daraja la Rau, sehemu moja inaitwa Rau, daraja hilo kuwepo likatika, na Mheshimiwa Rais akaona hapana, wananchi wake hawezi kuendelea kupata shida. Kwa hiyo alielekeza na sasa daraja linajengwa, atakuja kuweka jiwe la msingi pia kwenye daraja hilo. Baada ya kusema hayo, napenda kutamka kuwa maadhimisho haya ya Siku ya Chakula Duniani 2021 kitaifa mkoani Kilimanjaro yamezinduliwa rasmi, na nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Kilimanjaro oye! Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Basi hivi sasa nakuomba na heshima kukuomba uweze sasa kuelekea eneo ambalo limeandaliwa, uweze kukata utepe, ishara hii ya kuonyesha kwamba sasa maadhimisho haya yamezinduliwa rasmi. Jamani, makofi na vigelegele. Wakati mgeni rasmi anaambatana na viongozi ule, vigelegele. Mgeni rasmi siku hii ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kilimanjaro amezindua rasmi maadhimisho ya Siku ya Chakula Duniani kitaifa yaliyofanyika mkoani Kilimanjaro.
Wapenzi watazamaji, tunaendelea na kipindi hiki cha wiki ya chakula na PPR, na sasa hivi tuko hapa Moshi, miongoni mwa mabanda yaliyopendeza sana katika mwaka huu kama ilivyo ya mwaka jana ni banda hili la Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Tuna Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Dr. Tamatama. Tueleze kidogo Mheshimiwa Katibu Mkuu, naona mmekuja kwa nguvu kama mwaka jana, mwaka huu mmetuletea nini sana sana?
Sawa. Nashukuru sana. Sawa. Nashukuru sana. Leo tuko hapa Moshi ambako kuna maadhimisho ya kitaifa ya siku ya chakula duniani. Na kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni zingatia uzalishaji na mazingira endelevu kwa lishe bora na maisha bora. Kauli mbiu hii inatukumbusha sisi Watanzania wote kwa ujumla wetu kutilia umuhimu masuala ya lishe bora na hasa lishe kwa watoto chini ya miaka 5, lakini vile vile na wazee. Lakini kwa sisi wa sekta za mifugo na uvuvi, kauli mbiu hii imezingatia majukumu yetu ya msingi na hasa ya uzalishaji wa chakula. Sekta zetu hizi ndio sekta ambazo zinazalisha chakula chenye viwango vikubwa sana vya protini kulinganisha na mazao yale ya kilimo lishe. Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu kutukumbusha hilo, na sekta zetu hizi kwa kweli zinatoa mchango mkubwa sana. Sekta ya mifugo na uvuvi tukichanganya na ile ya kilimo ya mazao ndizo sekta tatu ambazo zinaajiri Watanzania wengi wenye kipato, wale wenye kipato cha chini, tukiongozwa na sekta ile ya kilimo mazao, lakini vile vile mifugo, lakini vile vile uvuvi. Na kwa mwaka uliopita sekta ya uvuvi kwa mfano imechangia asilimia 1.7 ya pato la taifa, wakati kwa wenzetu wa mifugo wamechangia asilimia 7.4. Na katika maonyesho haya mwaka huu umeniuliza swali kwamba tumewaletea teknolojia nyingi za kisasa za uzalishaji, kuanzia uzalishaji wa kuku, uzalishaji wa mayai, uzalishaji wa nyama, uzalishaji wa samaki. Nikitoa tu mfano, katika miaka ya hivi karibuni kidogo kumeongezeka uzalishaji wa samaki. Kama mwaka unaoishia 2020-2021 tumezalisha tani 372,000 katika maji asili. Lakini vile vile tumezalisha tani 20,533 kwenye Ukuzaji viumbe maji, yani ufugaji wa samaki. Lakini tukija kwenye sekta ya mifugo tumezalisha nyama tani 712,000 mwaka ule uliopita 2019-20, lakini 2021 tumezalisha tani 747,000. Na kwa maziwa vile vile tumeongeza kutoka tani 3.1.01 kwenda 3.4. Hizo ni bilioni lita za lita. Kwa hiyo kwa miaka inavyoenda tunaongeza uzalishaji, na uzalishaji pamoja na mambo mengine unachagizwa sana na maadhimisho kama haya ambayo tunayafanya katika kwa wakulima wetu. Lakini labda niseme tu kwamba pamoja na uzalishaji kwenye sekta zetu za mifugo na uvuvi, lakini utumiaji, viwango vya ulaji wa haya mazao ya mifugo na uvuvi sio mzuri sana. Kwa mfano nikianza kwa samaki, tumeongeza tu kidogo kutoka kilo 8.2 kwa mtu kwa mwaka, mwaka 2018-19, mwaka huu ulioishia 2021 tumefikia kilo 8.5 kwa mtu kwa mwaka. Lakini kwenye nyama kwa sasa hivi watu wanakula wastani wa kilo 15 tu kwa mwaka, wakati inasisitizwa na shirika la kilimo na mifugo la Umoja wa Mataifa FAO kula angalau kilo 50 kwa mwaka. Kwa maziwa sasa hivi tunakula lita 50 kama 50 hivi, tunakunywa lita 50 kwa mtu kwa mwaka. Lakini inayopendekezwa na shirika la FAO ni lita karibu 200. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba pamoja na uzalishaji umeongezeka kwenye sekta, lakini utumiaji au viwango vya utumiaji wa haya mazao bado mdogo. Kwa hiyo tunatumiaga mashindano kama maadhimisho kama haya kuwahimiza vile vile wananchi kwamba pamoja na kuzalisha kwa kutumia teknolojia hizi za kisasa zinazoonyeshwa, lakini vile vile tunawahimiza wananchi waongeze ulaji wa haya mazao ya mifugo na uvuvi kwa lishe bora na maisha bora kama ilivyoonyeshwa kwenye kauli mbiu ya mwaka huu ya maeneo haya.
Tunaendelea na vipindi hivi vya wiki ya chakula duniani na PPR, na niko kwenye banda la Tume ya Taifa ya Umwagiliaji NIRC. Tuna ofisa wa tume atajitambulisha jina lake, atatuambia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ni nini, hapa kwenye maonyesho ya chakula wametuletea nini na shughuli zao ni nini, kwa kifupi sana.
Kwa jina naitwa Mohamed Mcheni, ni mkurugenzi wa uendeshaji katika Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ni taasisi iliyokuwa chini ya Wizara ya Kilimo kwa lengo la kuendeleza miundombinu ya umwagiliaji nchini. Kauli yetu mbiu kama taasisi tunasema kwamba umwagiliaji ni kilimo cha uhakika. Katika banda hili la Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, katika banda hili la Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tumekuja kueleza teknolojia mbalimbali za umwagiliaji zinazofanywa hapa nchini. Kuna teknolojia za aina za kutumia matone, kuna teknolojia za maji kwa kutumia mifereji ambazo kwenye miundombinu huko ukifika kwenye mashamba mbalimbali utakutana nazo. Vile vile tumekuja kueleza kuhusiana na ada na tozo ambazo zimepitishwa na serikali kwa mwaka husika wa fedha, mwaka huu wa mwaka 2021/22. Katika sheria ya Taifa ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ya mwaka 2013 inaipa dhamana waziri wa fedha kwa kushirikiana na waziri wa kilimo kutangaza ada na tozo. Na hiyo ilishafanyika kutokana na gazeti la serikali na oda ilishatoka ya serikali ya kukusanya hizo ada na tozo, na taratibu zote tumeshakamilisha tayari za ukusanyaji na ada na tozo. Kwa hiyo kwa mwaka huu wa fedha na miaka inayoendelea tutaanza kukusanya 5% ya mavuno kwa wakulima kwa hekari kwa msimu. Kwa hiyo tumesema 5% hiyo ni sawasawa na gunia moja ama sawasawa na shilingi 50,000 kwa hekari. Kwa hiyo kila mkulima anayemiliki eneo katika skimu ya umwagiliaji anatakiwa kulipa ada hiyo ya shilingi 50,000. Vile vile tuna jukumu la kusajili vyama vya umwagiliaji. Katika usajili wa vyama vya umwagiliaji kuna ada ya usajili shilingi 175,000, imegawanyika katika mafungu matatu. 100,000 ni ada ya mwaka, shilingi 50,000 ni usajili wenyewe na shilingi 15,000 ni ada ya fomu ya usajili.
Wapenzi watazamaji, Tanzania inategemea kilimo. Kilimo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Mtanzania. Lakini kwa miaka mingi kilimo chetu tulikuwa tunakitegemea ni kilimo cha kutegemea mvua. Tanzania imejaliwa na imebarikiwa kuwa na vyanzo vingi vya maji, ambako sasa kilimo cha uhakika ni kilimo cha umwagiliaji.
Ili wingi kwenye kilimo cha umwagiliaji, watu wa tume ya umwagiliaji ndio hawa hapa. Na ili hicho kilimo cha umwagiliaji kilete manufaa, kuna tozo. Watanzania siku hizi wakisikia tu tozo, roho zinawatoka. Hiyo tozo yenyewe jamani ndogo tu, shilingi 50,000 kwa watu wenye skimu za umwagiliaji, ili tuwe na kilimo cha uhakika mwaka mzima kutumia vyanzo vya maji kwa kilimo cha umwagiliaji. Tutakuja kuwapeleka katika hizo skimu za umwagiliaji, mashamba ya umwagiliaji, na siko bosi wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji akija pia tutazungumza naye. Tunaendelea na vipindi hivi maalum vya wiki ya chakula na PPR. Kutokea hapa Moshi, mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa wa Moshi Mheshimiwa Stephen Kigaigai. Labda Mheshimiwa mkuu wa mkoa, una wito gani kwa wanamoshi kuhusiana na maonyesho?
Kwanza niwaambie wana Kilimanjaro, tumepewa heshima kubwa na serikali kuleta maadhimisho haya mkoani kwetu kwa ajili ya kushukuru kwa maana ya hiyo heshima ambayo tumepewa na serikali. Niwaombe sana wa Kilimanjaro tujitokeze kwa wingi kuja kuona maadhimisho haya. Lakini tuna mabanda mengi mazuri yenye mambo mazuri yanayohusiana na kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa maana hiyo niwaombe sana wana Kilimanjaro tuendelee kuiunga mkono serikali, lakini pia sisi wana Kilimanjaro imeonekana ni watu wa kwanza katika unywaji wa maziwa tu pekee. Naomba waendelee kujipigia makofi, lakini kwa kufanya hivyo waje kwenye maadhimisho haya kwa sababu yanawahusu na ni manufaa sana kwa wananchi wetu wa mkoa wa Kilimanjaro. Asante.
Tukija kwako Mheshimiwa Godwin Mollel, una uhusiano gani kati ya chakula na afya, wewe ukiwa naibu waziri wa afya?
Asante sana. Kwanza niseme lishe ni tiba. Lishe ni tiba, na hata kama tulipofika kwenye janga la corona, kilichotusaidia wakati hakuna chanjo ni lishe ilitusaidia na tukaboresha watu wetu. Ukiboresha namna unavyopika nyumbani, unapika vyakula vya namna gani, unapika kwa namna gani, unalima nini, unaotesha nini kwenye bustani yako, na meza yako ya chakula kuna nini, unapunguza zaidi ya 99% ya magonjwa ambayo ulikuwa uyapate. Maana yake ukija hapa Moshi unakuja kujifunza ni namna gani unakuwa salama usiende hospitalini. Lakini nikuombe uchanje ili tuanze kuishi maisha yetu ya kawaida kuondokana na corona.
Na habari njema jamani, chanjo hapa uwanjani inapatikana na ni bure. Kwako kakangu Tom, unasemaje kuhusu maonyesho haya? Si.
Mayalla niko Siha, Siha kuzuri sana kama na mbunge wangu ndo ameongea sasa hivi
Mheshimiwa anakuja unamleta.
na anakuja, tunamkaribisha sana kwa kishindo. Wananchi wako tayari wamejiandaa na watajaa kwa kishindo sana. Lakini kifupi kuhusu eneo hili la maonyesho, mimi bado ningeendelea kushawishi wananchi waje kwa wingi sana, kwa sababu fursa hapa ni nyingi. Ni fursa za kuelewa zaidi jinsi unavyoweza kupata tiba kupitia lishe, lakini vile vile kuna fursa za kibiashara. Tumeona matrekta, vyombo mbalimbali vya kusaga au kuchakata chakula na kuweza kutoa chakula kingine. Watajifunza mengi mengi, siwezi hata kueleza yote, lakini mimi mwenyewe hapa imekuwa shule tosha, na nategemea nirudi baadaye kuweza kuendelea na shule hii. Kwa wananchi wafike kwa wingi, lakini wanakaribisha sana Siha, fursa ni nyingi, na wewe mwenyewe nakukaribisha mwandishi.
Kwako Dr. Tamatama.
Asante. Kwa sisi wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tunataka tu tuwachagize wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro lakini na ile mikoa jirani waje kwa wingi hapa kwenye maonyesho hayo katika wiki hii ya maadhimisho, kwa sababu sisi wa wizara tumewaletea teknolojia mbalimbali za uzalishaji wa mazao ya mifugo na uvuvi za kisasa, ili wananchi waachane na ule uzalishaji wa mazoea ili kuongeza tija au kupata lishe bora na maisha bora katika nani zao. Asante.
Jamani wabunge, anzia kwako mbunge, unasemaje bwana Prisco?
Asante sana. Mimi kwa kweli langu ni kuendelea kuhamasisha wananchi wa Moshi mjini ambao ni wenyeji kabisa kwenye mkoa huu wajitokeze kwa wingi, wajionee. Mambo ni mengi na bahati nzuri sisi ni watumiaji zaidi, maana mashamba yako pembezoni. Lakini sasa ni vizuri waje waone vile vyakula kule vinavyotokea, namna vinavyoandaliwa na ubora wake, ili sasa tuweze kuendelea kuvitumia vizuri. Nitaendelea kuhamasisha na kuhakikisha wananchi wengi zaidi wanakuja. Asante.
Mtu wa UN. Karibu mama, ujitambulishe.
Jina langu naitwa Stella Kimambo, ni afisa lishe shirika la FAO. Tunapenda kuwahamasisha wananchi na Watanzania kwa ujumla kuboresha mifumo ya uzalishaji kuanzia kuzalisha hadi chakula kinapofika mezani Kwa hiyo katika maadhimisho haya ya siku ya chakula duniani tuzingatie lishe bora kwa afya bora. Asante sana.
Wa mwisho ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Moshi inazidi kuwa nzuri zaidi. Kumbe ikibadilika mambo yanakuwa mazuri zaidi. Mwenyekiti, una lipi la kusema?
Yeah. Kwanza ninamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ya kukutana tena hapa. Haya maonyesho ni ya kitaifa. Sasa tunawahamasisha wana Kilimanjaro na wana Moshi waje wa kutosha, kwanza kujifunza, lakini zaidi ya kujifunza waone kwamba ni mambo gani yanafanyika, haswa kipindi hichi ambacho serikali ya awamu ya sita imeamua na inatekeleza. Yako mambo ya msingi tumeona, na chama chetu kila wakati kinaongelea habari ya uanzishaji wa viwanda. Tumezunguka kwenye mabanda haya, tumeona jinsi ambavyo wananchi wanaongeza value ya mazao ambayo yanazalishwa. Kwa mfano ndizi ambazo zilikuwa zinatupwa, sasa wanatengeneza utaratibu wa kuzihifadhi wa zile hata kipindi ambacho ni cha kiangazi. Kwa kipindi hicho, ninaomba wananchi wa Kilimanjaro na hata Watanzania wale ambao hawajapata nafasi ya kuja kuona haya maonyesho, haswa kipindi hiki cha maandalizi ya siku ya chakula duniani, tutumie nafasi hii kujifunza, kwa sababu binadamu anajifunza kila siku. Nami napata nafasi pia ya kujifunza yako ambayo nilikuwa nayajua na yako ambayo nilikuwa siyajui, lakini leo nimepata nafasi ya kuyajua. Tutatengeneza nafasi ya kuja tena, lakini zaidi ya kuja tena, tutakapomaliza haya maonyesho, tutapata nafasi tunapofanya mikutano mbalimbali kwa kupitia wabunge, madiwani, kuendelea kuwaeleza wananchi wajibu wao, namna ya uzalishaji na namna ya kuongeza thamani ya mazao ambayo wanazalisha.
Moja ambayo wananchi wanatakiwa wajue, kuna mahusiano makubwa sana ya lishe na uwezo wa akili. Na kama kweli tunataka kutengeneza faida taifa lenye watu wenye uwezo wa kivumbuzi, ni lazima tuzungumzie eneo la lishe, na huwezi kuzungumzia lishe bila kuzungumzia kilimo, bila kuzungumzia tunazalisha nini kwenye elimu, kwenye eneo la kilimo. Na kama kweli wazazi sisi na wa mkoa wa Kilimanjaro leo tunajiuliza, miaka iliyopita Kilimanjaro ilikuwa ni kinara wa elimu. Kama Kilimanjaro ilikuwa ni kinara, kwa nini tunashuka? Wakati mwingine sababu utaona tuliposhusha shughuli za kilimo zikawa kidogo, wakina mama wakaenda barabarani na shughuli zile za kulima zikashuka kwenye mkoa. Maana yake shughuli za kilimo zimefuka, lishe shuleni nyumbani imepungua, na lishe inapopungua nyumbani, na hata utunzaji wa watoto kuanzia miaka 0 mpaka wanapofika miaka 3 inapungua na virutubisho vinafungua kwenye familia, ufaulu unashuka. Twendeni tukafaulu, tukiboresha kilimo, tukiboresha lishe, tutaboresha ufaulu wa watoto wetu mashuleni. Ni kwamba kuna tofauti ya shibe na lishe. Watu wengine ukiwaambia lisha watoto wanafikiri umewaambia shibisha watoto. Lakini tunaposema lishe ni maana ni aina gani ya vyakula mbalimbali vilivyo. Ndio maana utakachoshangaa ni kwamba kwenye mikoa ambayo kuna chakula kingi bado kuna ndio inaongoza kwa udumavu. Kwa nini? Ni kwa sababu issue sio swala la kushiba. Issue ni swala unakula nini chenye virutubisho vya aina gani vyenye kuweza kujenga mwili. Na sio tu kujenga mwili uwe na mwili mkubwa, ni kujenga ubongo ndio kitu chenye thamani kwenye maisha yetu na kuongeza umri wa kuishi. Amesema mkuu wa wilaya ya Siha ambaye ametokea kule Same na Mwanga. Amesema kule Same na kwingine wanaongezea watu wanaongoza kwa muda wa kuishi. Lakini ukitembelea Same milimani kule, wakati wote kuna mvua na kuna vyakula mbalimbali na kuna matunda mbalimbali, na wanafanya mazoezi wakati wanafanya shughuli zao kwenye kupanda hiyo milima. Maana yake ni nini? Lishe ni nzuri, lakini mazoezi yanafanyika vizuri, wanatembea vizuri kwenye kupanda milima, kwenye kufanya shughuli zao zote. Kwa hiyo mwili wao unakuwa imara na unaongeza muda wa kuishi. Asanteni sana.
Kumbe ndio maana zamani walikuwa wanafikiria watu wa mkoa wa Kilimanjaro, Wachaga, Wahaya, Wanyakyusa wana akili sana. Kumbe ni kwa sababu wanakula vizuri. Natumaini mpenzi mtazamaji umefaidika na mengi ya kipindi hiki cha kwanza cha wiki ya chakula kutoka viwanja vya Pasua hapa mjini Moshi, mkoani Kilimanjaro. Kwa niaba ya kameraman wangu Emmanuel Mwingira, timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni, tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama kwenye kipindi kingine cha wiki ya chakula na PPR. Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.